Asante Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa ajili ya siku hii tena na kukaribisha Roho Mtakatifu. Sema na watu hawa, fungua akili zao Roho Mtakatifu, na kila mizigo waliobebeshwa isiyo na nguvu tena juu yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa utakuwa pamoja nami na katika kipengele hichi Mungu utasema nami na utasema nao kwa namna ambayo moyo wako umekupa kusema. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Nataka nikushirikishe kwa muda huu kipengele kuishi na watu, lakini katika kipengele cha deni na faida. Msingi wa kimaandiko unatoka kwenye kile kitabu cha Warumi 13 mstari wa 8. Biblia inasema msiwe na deni lolote, ila pendaneni, kwa maana yeye ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Msiwe na deni lolote, ila pendaneni, kwa maana yeye ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Lakini tunaona neno jingine la msingi linatoka kwenye Methali 22 mstari wa 7, inasema tajiri umtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa, naye akopaye ni mtumwa wa akopaye. Maneno magumu. Lakini unaweza kukuta tena kwenye Methali 3 na ule mstari wa 27 mpaka 28, Biblia inasema usimnyime mtu wema wake, iwapo una uwezo wa kufanya, usiseme kesho kama unao sasa. Kama una uwezo wa kufanya, usiseme njoo kesho. Fanya wakati huo huo ambao mtu amekuletea shida yake. Na pointi ya pili, maana ya muhimu, deni ni ahadi, lazima itimizwe kwa wakati na kwa uaminifu. Deni ni ahadi, lazima itimizwe kwa wakati na kwa uaminifu. Kukopa bila mipango kunaweza kuvunja mahusiano na amani nyumbani. Kupenda kukopesha bila busara kunaweza kuleta kinyongo na ugomvi. Faida ya kuishi kwa uaminifu na kupanga masuala ya kifedha huleta heshima na ushirikiano mzuri na watu. Heshima na ushirikiano mzuri na watu inakuja tu pale ambako ukiwa na taratibu. Nasema faida ya kuishi kwa uaminifu na kupanga masuala ya kifedha huleta heshima na ushirika mzuri na watu. Sasa kuna hatari za deni isiyo na nidhamu: kuingia kwenye migogoro na majirani au familia, kusemwa vibaya na kupoteza sifa njema. Kutojali kulipa kunaleta laana na migongano. Laana na migongano. Laana na migongano. Deni kubwa linaweza kuvunja ndoa na mahusiano. Faida za kuishi na watu kwa nidhamu: unalinda jina lako na ushuhuda wako. Watu wanakuamini na kukuheshimu. Unafungua njia ya kuaminika katika ushirika wa miradi na biashara. Unaepuka msongo wa mawazo na ugomvi wa mara kwa mara. Madeni yanaleta magomvi, madeni yanaleta msongo wa mawazo. Chukulia tu mfano wale ambao wana mikopo au madeni ya kausha damu, wanaita kausha damu, wengine wanaita madeni ya chapchap. Anategemea pige chapchap Lakini inakuwa sio chapchap, inakuwa ni chakachaka. Kwa hiyo ndugu yangu, unaingia kwenye matata, unaingia kwenye mashaka, unaingia kwenye hofu, unaingia kwenye migogoro isiyokuwa na faida. Lakini kanuni za deni na faida: kopa kwa busara na malengo yaliyo wazi. Kopa kwa busara na malengo yaliyo wazi. Je, unakopa kwa dharura au kwa tamaa? Umejiwekea mpango wa kulipa? Mwingine anakopa tu, anaamini atalipa. Umejiwekea mpango wa kulipa ili kuepuka misongo ya mawazo? Saizi kuna magonjwa ya milipuko ya moyo, presha, kisukari. Unajikuta unajichinja mwenyewe, unajiharibu mwenyewe na madeni. Lakini andika makubaliano, hata kama ni ndugu au rafiki, weka makubaliano wazi. Weka makubaliano wazi. Rudisha deni kwa wakati. Ukiona uwezi, sema mapema na uombe rehema. Omba kwa neema ya Mungu. Wakati mwingine deni linakuwa mzigo mzito, muombe Bwana akuvushe. Inakuwa ni mzigo mzito, muombe Bwana akuvushe. Usikopeshe kwa kumaliza amani. Toa kwa upendo. Kama hutaki kupoteza rafiki, usikopeshe kupita uwezo wako. Hichi ni kipengele kigumu mno. Kukopa au kukopesha ni mtego. Wengi wamemaliza mahusiano na watu, wengi wameharibu nila na watu. Kama nitakulipa baadaye, nitakulipa, mwisho wake unakuwa ni pakanga, mwisho wake unakuwa ni vibaya. Lakini tafuta njia ya kuongeza kipato. Anza miradi kidogo, tengeneza akiba. Sasa nitakufundisha sala ya deni na faida. Omba sala hii: Bwana Yesu, nakabidhi hali yangu ya kifedha mikononi mwako. Nipe nidhamu ya kutumia na kurudisha deni kwa wakati. Nipe hekima ya kukopa kwa busara na kuishi bila migongano. Nionyeshe njia za faida na baraka ili nisiwe mzigo kwa wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Lakini kuna tamko la kuishi bila mzigo wa deni. Haya ni matamko unaweza ukaishi bila mzigo wa deni. Nitakuwa mkopaji mwenye uaminifu, nitapanga na kurudisha kwa wakati, nitapokea neema ya Mungu kutunza jina langu, nitakaa mbali na tamaa isiyo na mipaka, nitatafuta faida ya halali na si ya hila, kwa jina la Yesu, amen. Nakupa mistari ya kukuimarisha, mistari ya kukusogeza mbele. Mstari wa kwanza kutoka kwenye kitabu cha Warumi 8 13 mstari wa 8 ambaye anasema msikwe na deni lolote ila kupendana. Lakini mstari wa pili unatoka kwenye Methali 22 mstari wa 7 ambaye anasema akopae ni mtumwa wa akopae. Zaburi 37:21 ambaye anasema mtu mwovu hukopa wala halipi, lakini mwenye haki hurehemu na kutoa. Ushauri wa vitendo: fanya orodha ya madeni yote na andika mpango wa kulipa. Andika mpango wa kulipa. Kwanza fanya orodha ya madeni yote na andika mpango wa kulipa. Kumbuka, deni dogo linalolipwa vizuri ni heshima kuliko deni kubwa lisilolipika. Aha.
Tafuta ushauri wa kifedha unapohisi unaelemewa. Omba na ushirikishe familia yako mipango ya kifedha. Wekeza na jiwekee akiba ya dharura. Wekeza na jiwekee akiba ya dharura. Ninapoenda kutoa neno la mwisho, mtu mwaminifu katika madeni na fedha zake atatunza jina lake na kutunza amani na wengine. Faida halali huleta baraka, tamaa isiyo na nidhamu huleta laana. Mungu akubariki sana. Bado nasema tuko kwenye nyakati za mwisho, tuko nyakati za hatari. Kitu ambacho nakuhamasisha, njia ya kutambua hayo, mwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna njia mbili. Ya kwanza, kila atakayeliitia jina la Bwana na uache uovu. Lakini njia ya pili, Biblia inasema ukimkiri Kristo kwa moyo, ukimkiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo, utaokolewa. Mahali popote pale ulipo, nataka niachilie maombi kwako yaweze kukuvusha katika jina la Yesu. Baba, asante mtakatifu wa Israeli. Namsogeza mtu huyu yamkini yuko kitandani, yuko barabarani, madeni yamemwandama, mawazo na misongo imekuwa shida kwake. Ninaomba Baba, mpe neema ya kumvusha, awezeshwe kumaliza madeni yake na heshima yake ikapate kutunzwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama yule, kuna baba yule yuko barabarani anawaza vibaya kwa ajili atarudi vipi nyumbani. Madeni yamemwandama, watu wanakuja kwa chain usiku na mchana. Mali zake zote zimetoka kwa ajili ya kulipa madeni. Baba, ninaomba kuvunja mzizi wa roho hiyo katika jina la Yesu Kristo. Karibu na kukaribisha kwa mawasiliano zaidi, piga namba 07 44 53 10 49 na namba iliyoko kwenye dashboard ya 0784 22 23 27, na nitakupa mwongozo wa namna ya kuvunja madeni katika jina la Yesu Kristo. Lakini silaha iliyo kubwa ni kuwa na utaratibu wa kulipa. Amen. Amen.